Wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19, na kama nilivyodokeza, idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hili. Na habari njema, waliopona ni watu 17 na waliofariki ni 5. Vilevile idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa hapa nchini tangu kisa cha kwanza kutokea, mtazamaji. Waliopimwa, mtazamaji, kwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita ni watu zaidi ya 39,018, japo hii leo hawakutoa idadi ya watu waliopimwa, lakini ni zaidi ya watu 39,018 tangia zoezi la kupima la kijumla ilipong'oa nanga. Na vilevile waliothibitishwa na ugonjwa wa COVID-19 ni watu 832, na waliopona, ambapo ni habari njema, ni watu 301. Na habari ambayo bila shaka ni mbaya zaidi ni kwamba watu 50 hapa nchini ndio wamefariki kutokana na makali ya gonjwa hilo. Mtazamaji, hebu tutizame jinsi hali ilivyo kimataifa kuhusiana na gonjwa hili la korona. Kama unavyotizama mtazamaji, katika kimataifa watu milioni 4,667,386 wameweza kuambukizwa na gonjwa hili la korona. Watu ambao wamefariki ni watu 309,918, na habari ambayo inatia tabasamu nyoyoni ni kwamba watu milioni 1,779,796 wameweza kupona ugonjwa huo. Tukiangazia taifa la Marekani, watu milioni 1,487,902 wameambukizwa na gonjwa hilo, huku watu 88,678 wakifariki kutokana na makali ya gonjwa hilo. Habari njema ni kwamba watu ya 328,488 wamepona ugonjwa huo katika taifa la Marekani. Uhispania vilevile watu 276,505 wameweza kuambukizwa na ugonjwa huo, watu 27,363 wakiaga dunia. Na habari njema ni kwamba watu 199,253 wameweza kupona ugonjwa huo. Urusi vilevile 272,043 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na watu ambao wamefariki ni 2537. Habari njema ni kwamba watu 63,166 wameweza kupona katika taifa hilo la Urusi. Taifa la UK, mtazamaji, 244,161 wameambukizwa ugonjwa huo, huku watu ambao wameweza kufariki katika taifa hilo wakiwa 34,466 na waliopona bado hatujapewa idadi kamili. Mtazamaji, tumekuandalia hayo na mengine mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na uharibifu wa misitu katika msitu Ololua katika gatuzi la Kajiado, onyo kali likitolewa dhidi ya wale ambao wanahusika na visa hivyo. Hata hivyo, kabla ya kukivunja chungu chetu cha matangazo, tuangazie vipaumbele.